A very powerful woman.
Nitakwenda kuwatambulisha msemaji wetu wa pili, ni mwanamke mwenye kuwa na nguvu sana,
Her name is Christina Bustos Santos.
na jina lake anaitwa Christina.
Christina. Yeah. Christina lives in Germany in a small town called Selm.
Na Christina anaishi huku Ujerumani kwa hiyo mji mdogo ambao unaitwa hilo jina ambalo nilisema hapo.
Selm, yeah. She's involved in transformative coaching, 3P in Africa.
Na yeye kabisa anatumika katika kazi ya kufanya mageuzi kupitia mafundisho ya kanuni tatu huko Afrika,
Yeah, and she's also involved in the local hospice movement.
na vile vile anashughulika na mambo mengine fulani fulani,
And she's very happy to be here. Welcome, Christina.
na ana furaha kubwa kuwa na sisi leo hapa. Karibu sana Christina.
Okay. Can you hear me, everybody?
Je, kila mtu mnanisikia?
Can you hear me?
Yeah, they hear, everybody hears you.
Okay. Because I can't see me, that doesn't matter.
Yes.
So I'm Christina from Germany, you already know. And in the summer, I went in a conference from a 3P in Africa. And because I am a friend of Shalia Stevens, and I was just curious what you are doing. And so,
Just a second, he has to translate.
oh, sorry.
Na kwa majina naitwa Christina, naishi huko Ujerumani na mimi nafurahi kuja katika konferensi ya mafundisho ya kanuni tatu hapa Afrika, na tena mimi ni rafiki yake wa Shalia vile vile.
And in this conference, I asked one question to you people. This question was, is 3P always Christianity? Is Christianity and 3P always the same thing?
Sasa nina swali moja ambalo nitauliza katika hii conference. Je, mafundisho ya kanuni tatu na Ukristo ni kitu kimoja?
And so Harry liked this question very much. And so he asked me if I will share with him on Zoom another time, just we two.
Na Harry alipenda sana hili swali na akaniuliza kama nitakwenda kuuliza hili swali wakati tutakuwa kwenye Zoom yetu leo.
So then I talked with Harry and I decided to join you in 3P in Africa.
Na nikaongea na Harry na nikaamua ya kwamba nitajiunga na nyinyi katika mafundisho ya kanuni tatu Afrika.
Yes. So now I understand what Christianity and 3P is together.
Na naamini ya kwamba mafundisho ya kanuni tatu na Ukristo yanaambatana pamoja.
So, but first of all, I will tell you another story.
Acha kwanza niwaambie historia moja.
Because I met 3P, it was almost 1 year ago.
Nilikutana mafundisho ya kanuni tatu mwaka mmoja uliopita.
And so I found it very interested because I was looking for more spirituality in my life.
Na niliona ni ya lazima sana kwa sababu nilikuwa ninatafuta mafundisho ya kiroho sana katika maisha yangu.
So I am a social worker and I know a lot of stuff, psychological stuff.
Na mimi ni mtumishi wa umma na najua sana mambo mingi ya kisaikolojia.
And my whole life, I, how do you call? I support people who are not feeling well.
Na katika maisha yangu yote kazi nafanyaka ni kusaidia watu ambao hawajisikie vizuri.
And then I thought, okay, something is missing. There is something missing in this work.
Na nikasema okay, ni sawa, kuna kitu fulani ambacho kimekosekana katika ulimwengu huu.
And this is what I found in 3P. It is the spirituality.
Na hicho ndio kitu ambayo nilipata katika mafundisho ya kanuni tatu, ni kitu ambacho cha kiroho.
Yes. And so I am quite a beginner in this stuff, in developing myself, in developing my mind, my consciousness, and my thought.
Na mimi ningali wa mupya, ningali katika mwanzo katika mafundisho hii ya ambayo inaongea juu ya zamiri, mawazo na akili vile vile.
And I started journeying Shalia and the women from Tanzania, from Kenya and Uganda.
Na nilianza kushirikiana Shalia kuongea na wamama huko Uganda, Tanzania na Kenya.
Since September, we have a call on Monday and a call on Friday.
Kuanzia mwezi wa 9 tulianza kuwa na mazungumzo kila siku ya kwanza na siku ya tano vile vile.
Every day, every time there is a teaching, and after the teaching, there's a sharing.
Na kila wakati kulikuwa mafundisho fulani, na baada ya ile mafundisho kulikuwa na mazungumzo mengine ya ziada.
And I learn a lot. I understand now what you mean when you say happiness is for free.
Na nilijifunza mambo mengi sana, na mpaka leo nimeelewa maana ya kusema ya kwamba furaha ni ya bure.
I am very impressed how you people have the possibility to forgive others.
Na nimevutiwa sana na kitu ambacho nyinyi watu mnachokifanya kujua namna ya kuwasamea watu wengine.
And I'm very impressed when I see a woman talk and she's saying, "I thought that I don't have value, but now I know I am God. I am important."
Na nimevutiwa sana tena na jambo lingine, nilikuwa nikisikia wamama wengi wakisema ya kwamba wao wanajiona kwamba sio wa muhimu, lakini katika mafundisho wamegeuka na wanaanza kujiona ya kwamba na wao ni wa maana na ni wa muhimu katika maisha.
And I can see the suffering and I can see the love, the transformation in the woman.
Na nimeona namna gani wamama wameishi katika tabu, na nimeona jinsi wamama wanaanza kugeuka katika maisha yao.
I think this is a very big thing because this can change Africa, this can change the world.
Na nimeona ya kwamba hiki ni kitu cha muhimu sana, kwa sababu ni kitu ambacho kina nguvu ya kubadilisha Waafrika na vile ni nguvu ya kubadilisha ulimwengu mzima.
And I'm very happy to be part of this.
Na mimi nina furaha kubwa sana kuwa mmoja wa hii ambayo tunayofanya mahali hapa.
And I want to thank you all, all you women who are always coming together every week. Asante sana.
Na nimewashukuru wamama wote ambao mnakuja pamoja kila wiki kwa ajili ya mafundisho hii. Nawashukuru, asante sana.
And last but not least, I learn a lot. And I learn a lot And I can see that we are growing together.
Na
And this makes me happy.
Na kupitia hiyo nimejifunza mambo mengi sana na ninaamini ya kwamba sisi wote tuko pamoja.
And I hope that I can bring this power to the people who are living here in my village, and these people also are suffering. So I hope that I can bring this African sunshine power here to cold Germany.
Na vile vile naweza kuacha muda huu kwa watu wengine au ambao wanaoishi kando kando na sisi.
Because we are all one and we are all God.
Na sisi wote ni wamoja. Sisi wote ni kama vile mtu mmoja.
Thank you very much for listening.
Nawashukuru sana kwa kuweza kunisikiliza.
Asante sana.
Asante.
Karibu, karibu. Thank you so much, Christina. That was very powerful and touching. Thank you for your sharing. So I'm going to introduce our next speaker, who is Elizabeth. Her full name is Elizabeth Natebere, a teacher at Christian Heritage School. Welcome, Elizabeth.
Tunamkaribisha msemaji wetu mwingine anaitwa kwa jina la Elizabeth Katebere. Karibu sana Elizabeth.
Yeah, thank you. I would like to correct you. It's Natebere, Elizabeth Natebere. It's
Jina lake anaitwa Elizabeth Natebere.
Yeah. I'm a teacher at Christian Heritage School.
Mimi ni mwalimu katika shule linaitwa Christian Heritage School.
And I do counseling as well. And I do counseling.
Mimi nafanya ushauri.
Yeah, good afternoon, ladies and gentlemen.
Habari za mchana wa mama na wa baba.
Our guest today and women present today.
Na leo kuna wamama ambao wako hapa siku ya leo.
It's a privilege to speak on this subject. It's a privilege to speak on this subject that is not only close to my heart,
Na ni jambo mzuri sana la kuwa hapa siku ya leo, na ni kitu ambacho kiko ndani ya moyo wangu,
but of importance to the world we live in today.
na ni ya muhimu sana hata kwa ulimwengu ambao tunaoishi siku ya leo,
Yeah, women empowerment and 3 Ps.
kwa sababu kuwapatia nguvu wa mama na mafundisho ya kanuni tatu,
This power women, we have it,
kwa sababu hii nguvu wa mama tuko nayo,
but sometimes we are denied to express it.
lakini kuna wakati ambapo hatupewe ile wakati ya kuonyesha nguvu yetu,
Yeah, this power is the 3 Ps.
na hiyo nguvu ni hiyo kanuni tatu.
When a woman deals with the positive thoughts, with the positive mindset and her conscience, she starts loving herself.
Na kama mama sasa anapotumikisha vizuri mawazo yake, akili yake na dhamiri yake, inampatia nguvu.
Yeah, we all know empowering a woman is to help her participate in all aspects of society.
Na wakati tunapopatia mama nguvu, inaleta nguvu ya kufanya kila jambo lote katika jamii zetu.
And the 3 Ps is here to help to empower a woman.
Na hii mafundisho ya kanuni tatu iko hapa kwa kumpatia mwanamama nguvu,
It's everywhere in all aspects of life.
na inapatikana katika kila upande wa maisha yetu,
Be in our families, be in families of single mothers,
kuwa ndani ya familia zetu au mama pekee.
So it's all about recognizing and nurturing this inherent strength in a woman.
Na ni jambo la kutambua hiyo nguvu ambayo inapatikana ndani ya mwanamke,
And that's the 3 P's which can nurture this woman.
na hiyo mafundisho ya kanuni tatu ndio inaweza kumsaidia huyu mama.
Yeah, I have a story to tell.
Nina historia ya kuambia,
It's about a girl in Christian Heritage School.
na hiyo historia ni kuhusu msichana ambaye anapatikana katika hii masomo inaitwa Christian Heritage School.
Yeah, this girl was always chased home for school fees.
Na huyu msichana kila mara alikuwa akifukuzwa kurudia nyumbani kwa sababu alikuwa amekosa ada ya shule,
So she got fed up and she dropped out of school.
na akachoka katika hiyo hali, akaamua kuacha kwenda shuleni.
So one day we are here, Harry and Papa called us and they said they are going to sponsor some children from unprivileged families and orphans.
Na sasa kulikuwa siku moja Harry pamoja na Papa wakasema ya kwamba sisi tutakuwa tunawalipia watoto shule katika tutakuwa tunawalipia watoto ada ya shule katika shule hiyo.
So I asked the director, Mr. Lutaya Robert, to go and get this girl.
Na hapo nikamuuliza director wa shule Mr. Robert,
So I went to the girl's home. The mother is a single mother.
na nilienda kuona mama yake ya huyo mtoto kwa sababu alikuwa mama pekee pasipo mume,
Then I called this girl back to school
na nikamwambia ule msichana arudie tena shuleni
because 3Ps was offering her a chance to come back to school.
kwa sababu mafundisho ya kanuni tatu ilikuwa inawapatia tena wakati mwingine ambayo inaweza wasaidia kurudia kwenye mashule.
And this girl is taking on the 3P sessions, and she's a happy girl now.
Na huyo msichana iko anafuatilia mafundisho ya kanuni tatu na amekuwa msichana mwenye kuwa na furaha ndani ya maisha yake.
So empowering a woman is empowering a girl child through education.
Na kwa kumpatia mama nguvu na vile vile ni kumsaidia msichana kupitia njia ya masomo.
We see when you train a boy, when you educate a boy, you only train a man.
Na tunapoona wakati unapompatia mvulana mafundisho ni kusema vile uko unampatia nguvu mwanaume pia.
But when you train a girl, you've educated a nation. You educate a girl, you train a nation.
Na wakati unapomsomesha msichana ni kusema ya kwamba uko unasomesha taifa nzima,
So education is a key to empowering a woman. We thank 3Ps because even they have donated books, the Zahara books to Christian Heritage School.
kwa sababu kumsaidia mtoto msichana ni kama vile unasaidia taifa yote mzima, kwa sababu hata hao wasichana katika shule za Christian Heritage walipewa vile vile vitabu vile ambavyo vinaandikwa Zahara,
And through reading, girls have improved on their self-esteem. Through reading the Zahara book.
na kupitia hiyo tunaona mabadiliko kabisa katikati ya wasichana jinsi wanavyoendelea.
So women should break the comfort zone
Na ndio maana wamama
and face challenges with confidence
wanapaswa kuvunja ile yote mipaka ambayo inawafanya wao kupitia matatizo fulani fulani,
and embrace the 3 Ps in all the work of their life.
na wanapaswa kuambatana mafundisho ya kanuni tatu katika maisha yao yote.
Yeah, thank you.
Asante.
Thank you so much, Elizabeth. That was very powerful. Let's welcome Sylvia. I see that she's now back. Welcome, Sylvia.
Thank you. Thank you so much, Martha.
Karibu tena sana Sylvia.
Thank you so much, Martha. I'm sorry, guys. My network had, yeah, but I thank God all is well now. So I I want to thank Elizabeth and Christina for beautiful sharing. It's really beautiful. Thank you, guys. So
Napenda nimshukuru vile vile Elizabeth na Christina kwa mazungumzo yenu mazuri, kweli yalikuwa mazuri sana.
I want to start from where I stopped.
Na nitaanzia sehemu ile ambayo niliishia.
By the time I got to meet 3Ps,
Wakati ambapo nilipoungana na mafundisho ya kanuni tatu,
I was a broken lady.
nilikuwa kabisa mwanamke mwenye amevunjika sana kimoyo.
I heard what other people could say, she's happy to have a family, she's happy to have got married and have a beautiful husband. But inside me, I wasn't really happy.
Na nilikuwa nikisikia watu wengine wakisema wana ndoa nzuri, wana familia nzuri, wana furaha na watoto wao, lakini mimi ndani yangu nilikuwa mtu mwenye kuvunjika sana.
As a lady, I thought I had lost my value for life.
Na kama vile mwanamke nilikuwa najua kwamba nimepoteza valeur yangu yote katika maisha yangu.
I thought I'd never get opportunities, good chances again in my life.
Nilizania kwamba siwezi pata bahati ingine tena katika maisha yangu.
To a level that even the man I had, I was like, yeah, I have a man, but I'm not sure if he really, truly loves me.
Na hata mme ambao nilikuwa naye nilikuwa nasema ya kwamba ndiyo ni mwanaume, lakini sijue kama ana mapenzi kabisa na mimi.
And yet he tried to show the signs that I am in this.
Lakini alijaribu kuonyesha namna yake yote ya kuonyesha ya kwamba kweli yuko pamoja na mimi.
So one day, as my first time of seeing Harry, Harry introduced me to Jim.
Na mara ya kwanza mimi kukutana na Harry, na Harry vile vile akanitambulisha kwa Jim.
And they were teaching us about the three principles.
Walikuwa wakitufundisha kuhusu mafundisho ya kanuni tatu.
Yeah, so Harry reached a point and left us under the hands of Jim.
Na kuna wakati Harry alituacha katika mikono ya Jim.
And we had some good time with him, like, yeah, I should say some good months learning about the 3 Ps.
Na tulikuwa na muda kabisa wa kutosha kujifunza kuhusu mafundisho ya kanuni tatu.
So until one day,
Hata ilipofika siku fulani,
as I got a little closer with Jim, I shared with him my personal story that broken me.
na wakati tulipokuwa tukishirikiana sasa na Jim, nilikamwambia sasa kuhusu historia yangu ya mambo ambayo yameniumiza katika maisha.
That same evening, we've been talking about 3 Ps, and he taught me something called forgiving yourself.
Na ile jioni tuliongea sana kuhusu kanuni tatu, na akanifundisha kitu cha muhimu sana kuhusu kujisamea mwenyewe.
3 Ps teach us how to forgive others, how to love, how to have self-happiness, beautiful feelings, but I had not had forgiving yourself.
Alifundisha mambo mengi sana kama vile msamaha, kupenda watu wengine, namna gani unaweza kuishi na amani na mambo kadhalika.
And even the years I'd spent in church, I never had my pastor telling me, you forgive yourself. He always told us, forgive one another. That's the right thing to do. That's what God wants. But none of them has ever told me to forgive myself.
Na miaka yote niliishi katika kanisa, sikusikia hata siku moja mchungaji wangu yuko ananifundisha ya kwamba mtu anapaswa kujisamea mwenyewe. Tulizoea tu kufundishwa ya kwamba unapaswa kusamea wengine, lakini mafundisho ya mtu kujisamea mwenyewe nilikuwa siyaisikia bado.
That evening, I got to hear that word, and it acted magic into my life, and I never remained the same.
Na wakati niliposikia maneno yale ile jioni, ilianza kutumika ndani ya maisha yangu na sikubakia tena jinsi nilivyokuwa katika maisha yangu.
Jim empowered me that you can still get the opportunities, you can still make it, you are still valued, you are still useful. He empowered me with all those words and said, you cannot be a prisoner in your own prison. You release yourself.
Na Jim alianza kunipatia nguvu, akaanza kuniambia kwamba wewe ni mtu wa muhimu, wewe ni mtu wa maana na huwezi endelea kukaa tu katika utumwa au kifungo cha jinsi unavyowaza. Aliendelea kuniambia mambo kama hayo.
After that sharing, I felt like really I am a new person.
Na baada ya mazungumzo haya nilianza kuona ya kwamba nimebadilika, nimekuwa mtu mpya.
I accepted what had happened behind and I closed the doors for behind and I embraced a new Sylivia in me.
Na vile vile sasa nilifurahi sana na nikakuwa kama nimefunga milango yote nyumba yangu na nikapokea kitu kingine kipya katika maisha yangu.
So when the 3 Ps empowered me through Jim, I came out in the community where I work with and I became a superwoman.
Na wakati nilipofundishwa mafundisho haya na Jim, nilikuwa mtu mwenye nguvu na nikaenda katika jamii yangu na kuongea na watu wengine, nikakuwa mama mwenye kuwa na nguvu sana.
Because I had experienced what to talk about. I had everything to advise someone who was once in my situation with all the energy, with all the happiness, with all the joy to make them know that they can still make it.
Nilipata kitu kipya, nilipata nguvu mpya ambayo ilinipatia nguvu, nikajiona ya kwamba kumbe ningali na uwezo na ningali naweza kufanya vitu vingine vya muhimu katika maisha.
I started helping my community to fight the gender balance because in our community, girls are really put down and they are not valued at all.
Na nilianza kusaidia jamii yangu katika mambo ya jinsia, kwa sababu watoto wasichana walikuwa wanaonekana kama ni watu wa chini sana, hawawezi kufanya kitu chochote katika maisha yao.
We introduced the classes of 3 Ps to the orphans we take care of in our community and the whole community entirely. We are teaching them about the 3 principles.
Na tulianza kufundisha mafundisho katika jamii, hata katika mashule, na tukaweka vile vile mafundisho ya kanuni tatu kwa watoto wa shule.
And as we are empowering them with the 3 principles, we also had to equip them because they work together. As you empower, you equip.
Na tulikuwa tukiwafundisha, tukiwapa nguvu, na wakati tulikuwa tukiwapatia nguvu, tulikuwa tunawajali vile vile.
We taught them the usefulness of a woman, how you can handle a woman and you get what you want from her in a very beautiful way that makes both of you very happy.
Na tulianza kuwafundisha namna gani kuwapatia mama nguvu, namna gani kufundisha mwanamke na ili na yeye ajisikie kama ana nguvu pamoja.
In my community, most of the girls were not going to school because they don't regard them like useful. They are only meant for marriage, for kitchen, domestic work, giving birth, that's all.
Na katika jamii yetu au jamii yangu, watoto wasichana walikuwa wametengwa, walikuwa wapelekwe shule, walikuwa na ya kwamba wao ni watu wa kufanya kazi za nyumbani, hawawezi kwenda shule, kazi yao ni kupika chakula, mambo kama hayo.
But if the 3 Ps is teaching us to love, do you think is that the fair way of loving a girl child or loving a woman or a lady?
Na kama kanuni tatu natufundisha kuhusu upendo, mnadhania ya kwamba katika hiyo hali inaonyesha upendo kwa wasichana wa mama?
It's not the fair way.
Kweli sio njia nzuri kabisa.
You have to show love by doing actions of love, doing actions of charity.
Unapaswa kuonyesha upendo kwa vitendo ambavyo vinaonyesha upendo na vitendo ambavyo vinaonyesha namna ya kusaidia watu wengine.
So as we are teaching them and empowering them with the 3 Ps, we also equip them by supporting them to go to school.
Na wakati tulikuwa tukiwafundisha juu ya masomo ya kanuni tatu, vile vile tulikuwa tukiwasaidia ili wapate kuendelea na masomo yao.
We started it, me and my husband, and finally we are joined by Jim and the wife, and we are taking so many kids, paying for them school fees at school and other necessities.
Na tulianza hiyo kazi na mme wangu kuchukua watu kwenye shule, na vile vile Jim alijiunga na sisi na watu wengine, na tukaanza kuwasaidia wale watoto kuwapeleka shule na kuwalipia hata misaada ingine ambao walihitaji kwa ajili ya kwenda kwenye shule.
And we were empowered and equipped by Harry sending us the Zahara books, which have really changed the girls and the boys in our community. Because each time we read the books and explain to them and we tell them that in case there is a need of raising your voice, please don't keep quiet. Raise your voice at that needed point.
Na tumewasaidia sana vile vile kwa msaada wa Hari, na yeye vile akatusaidia vitabu vingi vya ambavyo vinaandikwa juu ya Zahara, wakaanza kuvisoma na tukaanza kuwaambia kwamba wanapaswa kuuliza maswali, na wakati wowote wanakuwa na swali ya kuuliza wasinyamaze, wapate kuuliza.
We've got them different type of games like football, volleyball, netball. It's all part of equipping them to get the potential power in them.
Tulianza kuwafundisha vitu vingi kama vile michezo ya volleyball, netball, kwa sababu ya kuwapatia nguvu ili na wao wajisikie kama wana nguvu ndani yao.
And that empowerment of women is not only stopping in my community, it is happening in Uganda, in most schools, in many schools.
Na hiyo haikukuwa tu katika sehemu tunapoishi, lakini hii imefanyika hata katika Uganda, katika shule nyingi sana katika nchi hiyo.
In schools that are deciding to embrace 3Ps, like we have the Adeti School in Busia, we have the Christian Heritage School, it's doing magic in their school.
Na vile vile watu wengi wakajiunga na mafundisho ya kanuni tatu katika mashule mingi, kama vile tuko na shule huko Busia, tuko na hiyo Christian Heritage, hizo zote shule ambazo zimejiunga na mafundisho ya kanuni tatu.
At this time, you can see they are still young kids, but in years to come, they are going to be the women and the men of the nation.
Na kwa muda huu unawaona kama vile watoto wadogo, lakini kwa siku zijazo watakwenda kuwa ni wanaume wakubwa na wamama wakubwa ambao wanaweza kuwa muhimu katika jamii na katika nchi.
So to all the men who are here and those ones listening to us, and if you know the 3 Ps, this goes to you.
Na kwa wababa wote ambao wako hapo wako wanatusikiliza, ambao mko mnajua ya kwamba hii mafundisho ya kanuni tatu ni ya muhimu,
Empower every female lady that comes across you, be it your children, be it your wife. Please empower them to become the best version of themselves.
tunawaomba ya kwamba msaidie, muwapatie nguvu kila mama, kila mtoto, kila mtu ambaye anakuja karibu na wewe kupitia mafundisho ya kanuni tatu.
Let them bring out the potential power in them, because they are capable of doing many things that you can also do.
Muwapatie nguvu ya kufanya vitu vingine kama watu wengine, na kujua ya kwamba na wao wana ile nguvu na uwezo wa kufanya vitu vingine kama jinsi mnavyofanya na nyie pia.
When 3 Ps teaches us to love, then that is a better way of loving, by empowering your children and your women.
Na kama kanuni tatu natufundisha juu ya upendo, hii ni njia nzuri ya kufundisha hata watoto wako nyumbani, hata na wake zenu nyumbani.
If the 3 Ps is teaching us to be happy, then you don't have to be happy alone. You also make sure you bring that happiness to the women around you.
Na kama kanuni tatu inatufundisha kwa ajili ya kuwa na furaha, haupaswi kubakia na ile furaha peke yako. Ni lazima uipeleke nyumbani, wafundishe watu wengine njia ya kuendelea kuwa na furaha na wao pia.
We women, we cannot empower ourselves. We cannot do it without your help.
Sisi wamama hatuwezi kufanya hii kazi peke yetu, hatuwezi kuifanya pasipo msaada kutoka kwenu pia.
You are the people that gives us a go ahead and give us that opportunity, and we exercise who really we are.
Na nyinyi ndio watu ambao mnaweza kutupatia nguvu ya kuendelea ili na sisi tupate kujua kama sisi ni wanani.
I'm very happy that we are seeing a lot of women in 3Ps right now, and that is the fact. We are getting a lot of women in 3Ps right now. They are raising up and they are doing something beautiful.
Na tuna furaha kubwa kwa sababu tunaona wamama wengi sana ambao wanaanza jiunga na mafundisho ya kanuni tatu, na hiyo kabisa iko natupatia nguvu kila wakati.
So I want to end up by saying,
Nataka nimalizie kwa kusema hii,
we need your help, and please stand up for every female version, to empower them and equip them to become better versions of themselves.
tunaomba ushirika wenu kupatia kila mwanamke nguvu ili na wao au wanawake ambao wana nguvu zaidi na zaidi pia.
As you empower them with the 3 Ps, you also equip them. Don't just speak to them. Help them financially, help them socially, physically. Help them where you can, not only talking to them.
Wakati mnapowasaidia, msiwasaidie tu kwa maneno, lakini muwasaidie katika njia zingine kama vile kipesa, katika uwezo wote ambao unaostahili kumpatia mwanamama nguvu.
I know all fathers who are in the house, you will be very happy to see your daughter becoming a better person in future. And I know all the husbands who are in the house, you will be the best happy husband seeing your wife becoming a better wife.
Na najua kwamba kila baba ambaye yuko hapa utakuwa na furaha kubwa sana kama ukiona msika wako anapiga maendeleo mazuri, na au vile ukiona mwanamke wako anapiga maendeleo mazuri katika maisha.
So thank you so much for listening to me
Nawashukuru sana kwa kuweza kunisikiliza
and have a blessed time.
na wapatia muwe na muda mzuri sana.
Thank you so much. That was very powerful. Thank you so much. Dear women of strength and grace. Dear women of strength and grace,
Wamama wote ambao wako hapa,
and everybody, my name is Martha Mora
kwa majina naitwa Martha Mura.
from Homa Bay, a 3P educator.
Mimi natoka huko sehemu wanaita Homa Bay.
Here, I help teach the children about the power of the three principles with the help of the Zahara books.
Hiyo tunafundisha watoto kuhusu nguvu iliyo katika mafundisho ya kanuni tatu kupitia kitabu cha Zahara.
The Zahara books have stories that can make children easily understand the power or the miracles of the three principles.
Na kitabu cha Zahara ni kitabu kizuri ambacho kina mafundisho mazuri sana ambayo inayosaidia watoto kuelewa vizuri mafundisho ya kanuni tatu.
So today, I want to speak to your hearts.
Na siku ya leo ninataka niatire roho zenu.
I want to speak to your hearts, not your fears, not your titles. Yeah. The true definition of yourself.
Na nataka niatire roho zenu vile vile na nyinyi mupate kuelewa vizuri.
The true definition that God created with his own image.
Na penda mupate kuona sura ambayo iliyo mzuri ya hiyo vitu.
Personally, the three principles has really changed my life.
Kwa kipekee mafundisho ya kanuni tatu imebadilisha maisha yangu.
Because I would like to share my own story, my healing journey.
Kwa sababu nataka niseme historia yangu mwenyewe kuhusu safari yangu ya maisha.
When I got to know about the three principles, my life was full of darkness and I was not happy.
Wakati nilijua kuhusu mafundisho ya kanuni tatu, maisha yangu ilikuwa katika giza kuu na mimi sikukuwa na furaha ndani yangu.
I used to compare myself to other people who were working and had beautiful families, and I saw myself as not lucky enough.
Nilikuwa nikijilinganisha na watu wengine fulani fulani wanaotumika kazi, watu fulani fulani katika jamii zao, lakini nilikuwa nikiona ya kwamba mimi maisha yangu sio kitu.
So I used to call my friends, trying to look for happiness in friends.
Na nilikuwa nikijaribu kuita marafiki zangu, nikijaribu kutafuta furaha kupitia marafiki zangu.
I could use the single coin I had to buy airtime so that I could look for happiness in friends, calling them and telling them my problems.
Nilikuwa nikinunua airtime au mainite ili nikuwe naita rafiki zangu juu wajaribu kunipatia furaha,
But they were listening me with a busy mind.
lakini walikuwa wakinisikiliza na walikuwa na akili zao zilikuwa zimejaa vitu vingine vingine,
They were not listening for a feeling.
lakini hawakuwa wananisikiliza kwa hali ambao wangepaswa kunisikiliza.
They were listening to their busy thoughts and they already had the answer that they were going to give me.
Walikuwa wakinisikiliza, lakini mafikira yao yalikuwa sehemu ingine, na walikuwa tayari wamekwisha andaa majibu ambao watanipatia.
So even I could not even finish talking to them. They already had the answer inside their thoughts that they are going to tell me.
Na wakati nilikuwa nikizungumza na wao, hata kabla sijamaliza kuwazungumzia, walikuwa tayari wamekwisha andaa majibu ya kunipatia.
So I failed every day looking for happiness outside.
Na kila siku nilikuwa nikifanya kila iwezekanavyo ili nitafute furaha nje yangu.
So I decided to be just alone and just scrolling my phone.
Na niliamua sasa kuanza kuishi mi peke yangu na kujaribu kuita watu kupitia simu yangu.
And then I came across 3P in Africa.
Na baadaye nilijiunga na mafundisho ya kanuni tatu ya huku Afrika.
And what I've learned is that we don't only pray to God, God also talks to us through the inner wisdom.
Na sio tu tunabakia tu kumwomba Mungu, lakini Mungu naye anazungumza na sisi kupitia akili zetu au kupitia hekima zetu.
So that wisdom that you hear from inside, that is God's voice guiding you.
Na hiyo hekima au ya akili ambayo unasikia inazungumza ndani yako, hiyo ni sauti ya Mungu ambayo inakuzungumzia wewe.
So God spoke to me inside my wisdom, in inner wisdom, and as I had a thought that text Harry and ask, what is this about?
Na ipo siku Mungu alizungumza na mimi kutokea hiyo akili yangu ya ndani au hekima yangu ya ndani, hata kama vile kupitia Harry.
And Harry listened with a pure mind, and he responded back positively.
Na Harry akanisikiliza kupitia akili yake ya ndani na akajibu.
So we could meet with Harry every Thursday.
Tulikuwa tukikutana na Harry kila siku ya tatu,
And honestly, I couldn't wait for Thursday to arrive so that we could share.
na nilikuwa nikitarajia kwamba kila siku inapofika tutakwenda kuwa na mazungumzo na yeye.
As days and weeks passed by,
Na wakati siku zilikuwa zikipita kama hivyo,
I now started to listen with a feeling, not with a busy mind.
nikaanza sasa kusikia jinsi moyo wangu unavyozungumza, mtu wa ndani, sio kwa hizi akili zangu.
And that is when I had my inner wisdom from inside. Inner wisdom cannot tell you, you cannot connect with your inner wisdom with a busy mind.
Na hapo sasa ndio nilianza kusikia mtu wangu wa ndani. Hauwezi kusikia namna mtu wako wa ndani anapozungumza kama uko unatumikisha hizi akili zako za kelele za kichwa.
And just like that, I had a little voice telling me, "Martha, you need to be happy."
Na nikasikia sauti ya ndani kunaniambia, "Martha, unapaswa kuwa na furaha."
Happiness is free.
Furaha ni ya bure.
And just like that, my whole life changed. It was a miracle. It is a miracle.
Lakini ni kitu ambacho sikuwa natambua katika maisha yangu yote kama furaha inaweza kuwa kitu cha bure.
And this will only happen if you start listening for a feeling.
Na hiyo inaweza kutokea kwako kama unaanza sasa kusikiliza ile kujisikia kwako kwa ndani.
I started to love myself and loving others.
Nilianza kujipenda mwenyewe na vile vile nikaanza kupenda watu wengine pia.
I stopped comparing myself to others and loved myself the way I am, created by the image of God.
Nikaacha ile tabia ya kujilinganisha na watu wengine, nikaanza kujipenda mwenyewe sawasawa na jinsi Mungu alivyoniumba katika sura yake Mungu mwenyewe.
And I found my inner happiness, a happiness that stays forever.
Na nikavumbua ule furaha yangu ya ndani, furaha ambayo inaishi milele na milele.
A happiness that is there just waiting for us to reconnect with it.
Na hiyo ni furaha ya kweli ambayo iko pale inatusubiri kutujiunganisha.
A happiness that is like a little flame, very warm and alive inside us.
Hiyo ni furaha ambayo inafananishwa na mwali wa moto ambayo ina mwangaza, ambayo ni furaha ya kweli.
And later I met my sister Sylivia. We have been sharing a lot.
Na baada ya hapo nilikutana na dada yangu Sylivia na tulikuwa tukizungumza vitu vingi sana.
And she's a very powerful lady.
Ni mwanamke kabisa shujaa sana.
And lately I shared with her, I told her, my sister, I have a very, I need your help.
Nikazungumza na nikamwambia dada yangu, ninahitaji msaada kutoka kwako.
Out of compassion, I sometimes say yes where I'm supposed to say no.
Kwa sababu ya huruma mwingi, kuna wakati ambao tunasemaka ndio, ijapokuwa ungepaswa kusema hapana.
And she brought this topic to women sharing in Tanzania.
Na wakati alipoanza kuzungumza na vikundi vya wamama huko Tanzania,
And it was a very powerful sharing where I learned that it is important to say no. Saying no is listening to your inner wisdom.
na siku hiyo alikuwa anafundisha wamama ya kwamba ni vizuri kama ni wakati wa kusema hapana, ni kusema hapana, kwa sababu unapaswa useme ndio au hapana kama ni kitu kinatoka ndani yako, ndani ya hekima yako mwenyewe.
Because many, many times we say yes where we are supposed to say no out of compassion.
Kwa sababu kuna mara mingi kuna vitu ambavyo tunasemaka ndio, nijapokuwa ungepaswa kusema hapana, na hii yote tunaifanya kwa sababu ya huruma nyingi ambayo tuko nazo.
I had a friend who visited me and she likes long walks and hiking.
Nilikuwa na rafiki yangu ambaye alikuwa akinitembelea na alipenda sana matembezi ya sehemu ndefu.
So for me, I didn't like that. So she used to ask me to give her company. So I did it out of compassion so that to make her like feel I'm a friend.
Na kila mara alikuwa akiniomba tupate kutembea pamoja na yeye, lakini mara mingi nilikuwa nikimkubalia ndio, lakini ndani yangu mimi sikuwa nataka, lakini nilikuwa nafanya hivyo tu kwa huruma ili nipate kumfurahisha.
Late at night, when the night was so quiet, in my quiet mind, I could hear a voice from inside telling me, Martha, it's time to say no. You are getting tired of this.
Sasa kuna wakati nilianza sikia sauti yangu ya ndani ikiniambia, "Martha, sasa wewe kulikoni kusema hapana? Mbona huku unajiweka katika hali ambayo sio kuwa yako?"
Because even my legs could swell.
Kwa sababu hata nilikuwa nikisikia vibaya sana kwa ajili ya hiyo.
Because of my thoughts, they were like, oh, she will feel you are not a true friend. So I could say yes, and I was hurting myself.
Kwa sababu mara mingi akili zangu zilikuwa zinaniambia kwamba oh, ukikataa ataona kwamba huna rafiki wa kweli, ijapokuwa nilikuwa nikijiumiza mwenyewe pasipo kwa sababu ya kutokufanya maamuzi mazuri.
Yes, so it's good to follow your inner wisdom when it says to you no, because my friend thought that I like the long walks and hiking because I didn't say no.
Na ndio maana ni kitu kizuri sana kusikiliza jinsi mtu wako wa ndani anavyosema. Kama anakuambia hapana, hiyo ndio hapana. Kwa sababu mimi nilikuwa nikisikiliza rafiki yangu na ni mtu alikuwa anapenda kutembea safari za mbali sana, na nilikuwa nikienda na hivyo hivyo.
And so as women, sometimes we fear to say no. Why? Because you don't want to say no for that marriage because you fear how the community will talk about you.
Na mara mingi sisi wanawake tunashindwa kusema hapana kwa ule mwanaume, kwa sababu nadhania kwamba nikisema hapana, namna gani jamii itanichukulia.
You decide to say yes to that because you are comparing yourself to other people and you want to live the way you are and you don't want to listen to your inner wisdom telling you it's time to say no.
Kuna mara mingi tunasema ndio kwa sababu ya kufuatilia watu wengine tu, lakini hatupendi kusikiliza namna gani mtu wako wa ndani anavyoongea.
So we need to learn to not only, the most important thing is to trust our inner wisdom.
Na kupitia hiyo nimejifunza ya kwamba kitu cha muhimu sana ni kusikiliza sauti yako ya ndani namna inavyozungumza.